Na mtazamaji, hawa ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakitoka hapa kinyonge mara baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya wapinzani wao Young Africans, wamepoteza kwa jumla ya bao 1-0. Na hawa ni mashabiki wakitoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo leo mara nne wanapoteza mchezo wao dhidi ya Young Africans, goli ambalo limepatikana dakika za jioni sana, goli ambalo limepachikwa kimiani na Maxi Mpia Nzengeli. Hawa ni mashabiki ambao hapa wanajitokeza, wanatoka wakiwa vichwa chini, oya hawaeleweki. Mambo vipi?
Kama kawa unyama.
Kwema. Leo mmefeli wapi?
Da, leo baba sina cha kuongea. Sina cha kuongea kwa sababu na machungu sana.
Ongea kidogo. Kipindi cha kwanza mmeonekana kucheza vizuri, kipindi cha pili kama mmeingia kwenye mtego wa Gamondi.
Kipindi cha kwanza ilikuwa vizuri, kipindi cha pili cha kwanza kabisa naweza kusema kama refa kwa upande wetu, lakini kote tumecheza vizuri, wao wamecheza vizuri, tumecheza vizuri, nafasi wameipata wameitumia, ile nafasi tulizopata sisi tumezitumia. Refa alikuwa upande wao, tumepata penalti katunyima, haikuwa sahihi kabisa kwa upande wetu.
Leo mmefeli wapi?
Ndo mchezo bwana, mchezo.
Ubaya ubwela leo.
Ubaya ubwela. Tumefeli bwana, mchezo ndio ulivyo. Mchezo ndio ulivyo. Mchezo ndio ulivyo bwana. Hamna shida. Hamna haja ya kulumbana wala nini, mchezo ndio ulivyo. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Kwa kikosi hichi kweli tunatetea taji.
Mpira tumecheza mpira mzuri tu, umeelewa? Tumecheza mpira mzuri. Umeelewa? Tumecheza mpira mzuri. Ndio vile tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Tumecheza mpira mwingi tu, makosa madogo madogo tu.
Kwa rangi zako leo tunaoga au tunalala hivyo hivyo?
Wewe mtani. Mtani. Mimi sina shaka wala, sina shaka. Mimi niko hivi naenda mpaka nyumbani hivi. Hamna shida. Sina shida yoyote yani. Najiamini, naamini Simba kwamba itafanya vizuri zaidi. Naamini Simba itafanya vizuri zaidi. Sina shaka. Sawa, hamna shida.
Mpaka sasa hivi alama 5 nyuma mpinzani wako. Hii inakunyong'onyesha kiasi gani?
Alama 5 mechi hajacheza, alama 5 wakati hajacheza, hamna shida. Alama 5 hajacheza bado. Ubingwa bado nafasi kubwa ipo. Unaelewa? Ubingwa nafasi kubwa ipo. Tunaweza kufanya vizuri. Ni makosa madogo tu. Ila waangalie kwa upande wa waamuzi, waamuzi hawako makini sana. Sasa waamuzi kuchezesha mpira kwa kukariri. Waamuzi hawako makini sana. Wasio wanakariri waamuzi.
Mlipopoteza mechi iliyoisha.
Ulitaka rafa awe nani?
Waangalie waamuzi wengine. Kayoko la kwenye mechi zetu hatufai. Anaharibu sana, anakariri sana. Anaharibu sana mechi zetu yani. Yaani ukichezesha mpira, chezesha mpira unavyotakiwa, chezesha sheria 17 zinavyotaka. Sasa kuchezesha mpira kwa unaangalia vitu vingi hivi vitu unafeli. Unaelewa? Kwa hiyo sio Kayoko, sio refa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga. Watafute refa mwingine.
Kayoko apewe Kagera Sugar.
Kama inawezekana, kama kuna sheria ya kwenda kubadilisha mfumo tu. Refa anachezesha mechi ya Simba na Yanga atoke nje ya nchi.
Kwa leo Kayoko kwa nyonga.
Kama inawezekana TFF ili walisikie, kama inawezekana refa wa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu marefa anachezesha kwa kukariri, mpira uchezeshwa kwa kukariri, mpira uchezeshwa kwa sheria. Kwa sheria ndio tunasema uwanjani ndio zinatakiwa zitekelezwe. Mpira kuchezesha kwa kukariri unaharibu kila kitu.
Kwa leo Kayoko kikalili.
Anakariri, hawezi kuchezesha mpira ila anakariri. Anajua kama kukugonga umefanya rafu, kucheza chafu anajua kufanya rafu. Hamna mpira huko hivyo. Mpira unatakiwa uchezeshe kwa haki, chezesha kwa sheria tunavyohitaji. Unaelewa?
Lakini mtani anasema naye kanyimwa penalti.
Akanyimwa penalti wapi? Ndio nakwambia Kayoko hamna refa kuchezesha Simba. Mimi naomba TFF walisikie hili ombi langu. TFF najua waadilifu, wasikivu, watalisikia hili ombi langu. Wafanye mechi ya Simba na Yanga kama kuna uwezekano, kama kuna sheria au kuna kipengele cha kubadilisha, refa atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga dabi. Unaelewa? Huu ni ujinga, tunafanya ujinga. Yaani marefa anachezesha wanakariri tu, ni ujinga. Unaelewa? Sisi tunakuja tunatumia pesa nyingi, unaelewa? Tunatumia pesa nyingi, tunakuja kuangalia Simba yetu, tunakuja kuangalia mechi ya Simba.
Unajichora.
Ndio hivyo. Mimi siwezi kupigana na mtu kwa sababu ya football. Unajua mpira ni upendo na furaha. Michezo ni Simba ni nguvu moja. Tubakia bado tutabakia kuipenda Simba hata iwe vipi.
Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Elewa, tutabakia, ila nakwambia hivi kwamba lazima wajiangalie, lazima wajiangalie kwa upande wa marefa. Lazima wajiangalie sana.
Leo kwa Simba mmefanya vizuri, mmecheza vizuri, nafasi mmetengeneza, lakini kama ubaya ubwela umeshindikana mbele ya Yanga, nini hasa
Shida ndio kama ninavyokuambia, waamuzi wetu hawako makini sana. Hawako makini sana waamuzi wetu. Unajua uchezeshaji wa mpira usipate usikariri, usifuata mpira unavyotaka. Unaelewa? Mpira unafuata sheria.